Shalom, shalom, shalom. Ndoto nne ambazo unapoziota Mungu anakuzungumzia, hauhitaji kung'ang'ana maishani, hauhitaji kusumbuka, maana ni baraka ambazo zinakuja kwa njia ya kiungu, yaani zinakuja pasipo usumbufu wowote maishani. Kuanzia namba 4, ndoto unaota, unaona shamba limenawili, vyakula viko vizuri pale shambani. Ndiyo, sio majira ya kuvuna, ila unaona vyakula vimenawili. Kumbuka, anayenyunyiza maji ni Mungu. Mungu anakuzungumzia kwamba mambo yatakuwa sawa, hauhitaji usumbufu, hauhitaji kung'ang'ana, yeye anafanya kwa njia yake mwenyewe. Namba 3, ndoto unaota ukiwa unavuka mto ama unavuka daraja, na kisha ukaona umevuka pasipo tatizo lolote lile. Mungu anakuzungumzia ya kwamba amekupigania, anakueleza ya kwamba amekupa ushindi. Usiogope, usiwe na wasiwasi moyoni, maana mambo yanakuwa sawa, anakupigania kwa njia ya kiungu. Namba 2 ni ndoto ambao unaota. Kwenye ndoto unaona ukiwa umependeza, unaota ukiwa umependeza, umevalia vizuri, unapendeza. Mungu anakuzungumzia, analeta furaha maishani mwako, anakupa kibali. Kuna kibali maishani mwako, anaenda kukutukuza. Watu watakuona, watu watashangaa, imekuwa kuwaje huyu amefika hapa. Kwa hiyo kuna utukufu wa Mungu unakuja maishani mwako. Namba 1 ni ndoto ambao unaota, unaona uko na raha, unafurahia, unaona uko na furaha. Ile ndoto inakuzungumzia kwamba Mungu anaenda kufanya jambo, kuna habari njema, kuna good news inakuja, kuna kitu Mungu atakifanya, inaenda kukufurahisha. Kwa hiyo hauhitaji kung'ang'ana, hauhitaji usumbufu. Mahali umefika, mwachie Mungu na ukafurahia ukuu wake. Shalom, shalom. Mungu akubariki.